Umetumwa eh? Umetumwa? Hivyo ni mtu wa ujini wewe? Ni mtu wa mdudu? Ni mtu wa shetani wewe? He, unanisukuma mwenzio uzazi? Hapa nilipo nakwambia sina hata mtoto mmoja. Baba samani. Unanifumua?
Sikiliza we mtoto wa kike, kuwa mvumilivu tu. Sasa kwa kukimbia kinyama gani hiki? Sikiliza wewe, no pain no gain.
Nivumilie? Hapo kalala. Akiamka je, unataka unisukume uzazi? Aka mwenzangu, kama hiyo hela sina hata shida nayo. Baba samani. Mwenzangu nenda katafute huko mashangingi wenzio, mimi sio shangingi, umenielewa?
Sikiliza. Penti uni sawa. Mali ni ngumu. Nimeuza ng'ombe wangu huko mnadani. Utatoa pesa yangu sasa.
Tena hata bila kuniambia hela yako ningekupa hiyo shilingi 50,000 ndio nitatue mimi. Wewe vipi unanichukuliaje? Shika hela yako wewe. Katafute hao mashangingi wenzio, sio mimi, umenielewa? Unanifumua kabisa. Mimi nisizae. Wewe vipi, enda katafute mishangingi huko.
Muoga tu wewe. Au niongeze nyingine hela? Ungekoma.
Ehe, nakusikiliza.
Kabla hujanisikiliza kwanza utulize moyo na usikilize kwa makini hangu. Kwanza hapa nilipo mwenzako moyo unafanya hivi. Yaani umekudondokea kwa jinsi nilivyokuona nikaona ya mayai mayai haya. Ndo tebu zangu hizi. Yaani nakupenda na kukubali.
Bwana isikiliza. Hizo habari sijui nimekudondokea moyo, sijui nakupenda nakupenda, mimi sina hata mpango nazo. Wewe sema una shilingi ngapi, kama vipi kila mtu ajichanue hapa.
Mama, usizungumzie kuhusu hela. Hapa ndo penyewe hii benki kuu hangu. Kwanza naanza na mfuko wa shati. Hii ya maji ya kunywa, sawa? Hii ya maji ya kunywa. Chukua kwanza wewe, hizo za hapa mfuko wa shati bado za kwenye kidochi. Sasa anza kuhesabu mwenyewe, sawa? Yaani swala la hela, tuliza moyo.
Changamka basi.
Hii ya kwanza unaiona? Ya pili unaiona? Ya tatu unaiona? Achana zile kule za maji. Ya nne hii unaiona? Nyingine hii.
Yaani hizi zote.
Zote za kwako, hizo zote za kwako. Hapa nakwambia umefika kwenye miela. Sasa hapo tuliza moyo. Mama, naomba sasa hapa nichukue usafiri zangu twende nyumbani.
Usafiri? Yaani wa usafiri wako mimi naona kama unanichelewesha. Yaani kwangu ninakaa hapo miguu miwili tu watatu tuko ndani. Yaani tunamaliza mchezo faster. Yaani nifanya tu kuondoka hapa.
Usalama upo?
Yaani wa kutosha. Wewe fanya kwenda tu hapa.
Hauna shida.
Twende. Lecho. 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 Shemeji.
Vipi?
Safi. Kwema.
Kwema. Ah. Wewe Msukuma?
Yes baba, nipo baba la Kisukuma.
Naona umetia timu ndani ya nyumba.
Maana yake.
Umeja kupasha mwili kidogo. Naona shemeji mmoja kukuua.
Shemeji wewe.
Shemeji.
Baba vunga baba. Maisha hayo.
Lecho.
Kesho gani unakuja kama ugomvi? Vipi bwana umekimbizwa?
Unanichelewesha bwana. Ndio wote nakuita wewe humo ndani.
Toba. Uwe msukuma amenifuata mimi huko au?
Bibi samahani, punda wangu wewe. Naomba uniache.
Umekuja naye wewe? Mi mtoto utakufa mama wewe. Wewe yule ndo kusimulia siku ile ndo huyu mama. Ndo huyu mama mguu wa mtoto upo?
Shoga kanipa 100,000 pale nakwambia. 100,000 kanipa. Naomba uniache.
Laki yemi na kutoa roho laki. Mama kizazi kinasukumwa hicho. Utashindwa kuzaa wewe.
Shoga naomba uniache nikajione mwenyewe humo ndani. Toka.
Nilikusimulia huyu lakini.
Lecho niache.
Mama mguu wa mtoto.
Baby, twende ndani.
Emi.
Naomba uniache. Nipishe.
Chumba hicho nimekupa Emi.
Twende.
Usijali. Acha kilopolopo, wewe unataka kuniusha nchiwa wangu.
Koma wewe usinitishe.
Wewe fahamu sasa sitoki na kaa hapa hapa. He, udugu wangu vipi mwanzo hata sijakaa chini.
Unajua Milambo, mimi namshukuru sana Mungu kunipa wewe, kwa sababu kwenye maisha yangu nimeshakutana na wanaume wengi, lakini sijawahi kupata mwanaume ambaye akasema sasa tukae tupike na uwe mke wangu. Lakini kwako imekuwa tofauti. Nashukuru sana wewe kuja kwenye maisha yangu. Kweli Mungu anampa kila mtu wa saizi yake. Mimi naamini wewe ni saizi yangu.
Unajua majanga uliyoyapitia wewe ndo majanga niliyoyapitia mimi. Yaani ilikuwa nikimtongoza mwanamke nikiondoka naye geto, anatoka mbio palu kabisa, hakuna kusimama. Hata nikimwambia naongeza hela, hamna kusimama. Lakini naamini wewe sasa ndo saizi yangu, mambo yameendana vizuri. Sasa nikuahidi jambo moja, utakula vya kwangu, utakula sana vya kwangu, kwa sababu nina mpango wa kurudi kijijini kunaenda kwenda kuuza mang'ombe yote ya ulisi, kwa sababu ama mali haya ya kuwa unachunga jua kali, mvua inakunyeshea, yaishapitwa na wakati. Bora mali zitembelee mfukoni sasa, tuponte la za dunia. Nakupenda wewe.
Nakupenda pia Milambo.
Aha. Yaani ya kwamba toto wewe nilichelewa kukupata tu, ila kwa sasa umefika muda mwafaka.
Kweli.